Kazi kubwa sana imefanyika katika kuhakikisha kuwa huduma za tiba na mafunzo nchini zinaboreshwa pamoja na uwepo wa usimamizi makini wa utekelezaji wa mkakati, sera na miongozo. Juhudi nyingine ni pamoja na kuhakikisha kuwa mwitikio chanya kutoka kwa wananchi katika kuzifikisha na kuzitumia huduma za UKIMWI una mwitikio wa wadau na maendeleo na mchango wao wa kifedha na kiufundi pamoja na utashi wa kisiasa. Vyote hivi vimewezesha kuwapo kwa mafanikio haya niliyoyatamka. Nawapongeza sana wote mliotufikisha hapa. Lakini bado tunahitaji watu wakapime kutumia vifaa tulivyo navyo ambavyo unaweza kujipima wewe mwenyewe kwa wakati wako. Tumefanya marekebisho ya sheria yanayowezesha kila mmoja kujipima kwa wakati wake, na atakapogundua kwamba ana maambukizi ajitokeze aende mahali pa kutolea huduma ili uweze kupata huduma. Leo hii katika hatua nyingine, serikali yetu ilifanya swala la mwitikio wa UKIMWI kuwa swala mtambuka, ili kila sekta na wadau wawe na wajibu wa kuwa na mikakati yake katika sekta husika na kuweka mazingira wezeshi na kuchangia ili kuyafikia malengo ya kitaifa ya mwitikio wa UKIMWI. Kupitia mkakati wa tano wa kudhibiti UKIMWI na mkakati wa tano wa afya, imeendelea kuongoza upangaji, utekelezaji na uratibu wa afua za UKIMWI nchini kulingana na malengo yaliyowekwa kimataifa, lakini pia ndani ya taifa letu. Nyote mtakubaliana nami kuwa kutokana na usimamizi pamoja na mipango makini ndani ya nchi yetu, nchi yetu imeweza kuvuka malengo ya kitaifa ya 95-3 yaliyotarajiwa kufikiwa mwaka 2025. Leo hii tayari asilimia 96 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wanajua hali zao. Maanake tumevuka asilimia 95 kabla ya mwaka 2025. Lakini leo hii asilimia 98 ya wanaojua hali zao wako kwenye tiba ya ARV, na kati yao asilimia 97 wameweza kufubaza wingi wa virusi kwenye damu. Hii ina maana kuwa usimamizi mzuri, utekelezaji wa sera, lakini uwepo wa taasisi yetu hii ya NACOPHA na konga mbalimbali umeweza kufikia malengo haya kabla ya mwaka 2095, 2025. Jambo hili ni muhimu, tujipongeze wote kabisa kwa mafanikio tuliyofikia. Jukumu kubwa la taifa tulionalo ni kulinda na kuendeleza mafanikio haya, na tuyalinde kwa nguvu za pamoja na umoja hadi tufikie malengo ya 0-3 ifikapo mwaka 2030. Kama kweli tutakwenda kwa mwendo huu tuliotembea wa kufikia asilimia 95 kwenye maeneo yote matatu kabla ya malengo, kwa maana ya mwaka 2025, leo tunaweza kusema tutafika kwenye 0-0-0 itakapofikia mwaka 2030. Nataka niwaulize, hatuwezi tunaweza? Hatuwezi tunaweza? Hivyo kama hivyo ndivyo, basi kila mmoja atimize wajibu wake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza na wewe kazi hii mwaka 2015, 2016, na tulikuwa na changamoto kubwa ya kupata watu kujua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya UKIMWI. 2016 Watanzania wanaokadiriwa kuwa na virusi vya UKIMWI waliokuwa wanajua hali zao ilikuwa ni asilimia 61. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na juhudi zako, maelekezo yako, uongozi wako na hadi ukakubali kuwa balozi wa kuhamasisha wanaume kupima virusi vya UKIMWI, leo Watanzania wanaofahamu hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya UKIMWI imeongezeka kutoka asilimia 61 mwaka 2016 hadi asilimia 97. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yako imeleta matunda bora. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikufuata kwamba tunapata changamoto Katika kuwahamasisha vijana kupima virusi vya UKIMWI, sheria ya VVU ilikuwa inasema mtoto chini ya umri wa miaka 18 lazima akitaka kupima apate ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuja kwako tukashawishi, tukaeleza kwa nini kuna ulazima wa kushusha umri wa kijana kupima virusi vya UKIMWI bila ridhaa ya mzazi kutoka miaka 18 hadi miaka 15. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili pia umetuwezesha. 2019 tulikwenda bungeni kufanya mabadiliko ya sheria na sasa hivi vijana miaka 15 wanaweza kwenda kupima virusi vya UKIMWI bila ridhaa ya mzazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kazi yako.
Mipango yote inayofanywa na Mheshimiwa Rais ikiwemo mipango yenye mikakati thabiti ya usimamizi wa afya za Watanzania na hasa katika eneo hili la mapambano dhidi ya tatizo la UKIMWI. Hakika Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele na amedhihirisha kwa vitendo yeye mwenyewe kwamba ni lazima taifa lake liwe ni miongoni mwa mataifa ambayo yatafanikiwa kufikia ajenda 30 ya kuhakikisha tunaondoa maambukizi mapya ya UKIMWI na Tanzania bila UKIMWI inawezekana. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana. Na ndugu zangu, nyie wote ni mashahidi, Mheshimiwa Rais kila anapopata fursa na nafasi amekuwa akizungumza ni namna gani Watanzania tuungane pamoja kwenye mapambano dhidi ya tatizo la UKIMWI.